Februari 16 mwaka 2019, John Raphael Bocco nafasi kwa Simba. Medi, sauti ya kwake under 17 Hashimu Ibwe ikichagiza goli la kwake Meddie Kagere. Medi, goli la ushindi ambalo liliwapa ushindi wa mwisho wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunazungumzia kwenye ligi kuu peke yake. Sasa ni takriban siku 1313 zimepita tangu Simba wapate ushindi wao huo wa mwisho. Baada ya hapo ikapita michezo takriban sita na Young Africans wakishinda michezo miwili, baadaye katika michezo minne ikatoka sare. Wekundu wa Msimbazi Simba wanatamaa ya kupata matokeo mazuri kwa sababu wamepita katika kipindi kigumu sana ambacho mtani ameendelea kuwa imara namna hii. Niko na mashabiki wa Simba kama ambavyo unaona hapa, watajitambulisha, lakini kubwa tunaelezea kuelekea kwenye dabi hii ambayo itakwenda kufanyika pale katika uwanja Benjamin Mkapa Jumapili hii tayari mapema tu kuanzia majira ya saa 11. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na wenyewe wenye Simba yao Lunyasi kama kawaida. Karibu. Bana, vipi?
Safi brother, shwari kabisa.
Shwari. Bana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama na mshabiki wa Simba.
Bana, umenisikia hapa nikiwa nazungumza. Mara ya mwisho timu yenu kupata matokeo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2019. Zimepita siku nyingi sana kwenye ligi hamja enjoy. Mnatamaa kiasi gani kupata matokeo kwa Yanga?
Of course tuna kiu kubwa, na ukiangalia kama ulivyozungumza hapo awali, umepita muda mrefu sana bila kupata matokeo. It's almost about 3 years now. Kwa unaona ni namna gani tulivyo na utayari, tulivyo na ari, tulivyo na morali kuanzia kwenye management ya Simba, mwekezaji Mo Dewji, ukianzia CEO Barbara, mwenyekiti Tragen, mwenyekiti wa bodi pamoja na mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini pia wajumbe wa bodi kwa ujumla. Ari ipo, msukumo upo, wachezaji wenyewe kwa ujumla, mmoja mmoja ukimsikiliza mmoja ni kwa Bunju, ukiwasikiliza nakwambia tunaitaka hii mechi hata kesho. Ukiwasikiliza benchi la ufundi, ukimsikiliza Selemani Matola, ukimsikiliza Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene mwenye mpira wake, na ukitusikiliza pia mashabiki sisi wakereketwa, kuna msukumo mkubwa na kiu kubwa tunayo. Ni kama vile tumetembea jangwani kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 3 bila kunywa maji. Sasa tumeona mto wetu wa kunywa maji huko siku ya Jumapili. Kwa hiyo tuna kiu kubwa sana na hii dabi, tuna kiu kubwa sana na hii mechi kwa sababu imepita muda mrefu sana hatujawafunga hawa wanaojiita utoporo.
Jumapili. Ngoja nizungumze na mzee hapa. Mzee wangu, shikamoo.
Baba vipi bwana?
Safi, kwema? Wewe unaitwa nani?
Kwema kabisa. Hii bwana anaitwa Saidi Mohamed au Sidi Boy, niko mpira pesa pale.
Bana, timu yenu kwa hivi karibuni bila shaka mna enjoy mechi za ligi mnaongoza, lakini mmefanya vizuri kimataifa, mmeshaingia hatua ya makundi, lakini bado mna kisununu kwa mtani. Wewe kwako unajisikiaje?
Hicho kisununu mimi sijakiona, labda unacho wewe mtangazaji.
Hamjashinda kwenye ligi, yani bado kuna tamaa kubwa sana.
Utopolo huyo, utopolo huyo, utopolo huyo.
Ligi gani? Ligi gani?
Huyo ndio bwana.
Oya we Kigegele, oya we vipi, utapitaje hivyo? Ah, njoo.
Acha kuzuga bwana, njoo.
Alifanya hajawaona.
Unaenda kununua mandazi au?
Alifanya hajawaona yani.
Acha kuzuga bwana. Njoo upate na maji hapa.
Nye watu mko hapa.
Hujawaona au?
Bana,
Ila bwana Kigegele, ina maana hata mimi acha basi, au hujaona hata mimi hujaniona mwanangu.
Vipi kwanza?
Hata mimi usinione kweli?
Na nyie mnakujaga hapa? Hapa vipi kwanza? Mimi na mipango yangu hapa. Sasa hivi tuko kwenye dabi, nimekuja kula.
Bana, ngoja kwanza. Hawa jamaa tulikuwa tunazungumzia kuhusu dabi. Nikawakumbusha kwamba mara ya mwisho kupata matokeo ilikuwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2019.
Of course.
Si ndio? Alafu wakasema sasa safari hii ni kama ambao walikuwa hawajanywa maji kwa miaka mitatu.
Of course.
Sasa wamepita jangwani, wameona kuna kijishimo hivi cha chemchem, wanataka kunywa maji Jumapili.
Baba, pishi limefika kwa mpishi. Ngoja na mimi nikae.
Ngoja chukua kiti, chukua kiti.
Sikubali.
Uchukue kiti.
Kwanza 2016 ndio ilikuwa mara 19 ndio ilikuwa mara ya mwisho kupata matokeo.
19 hii. 19.
Kwanza sijajua hapa mmeitanaje kwa sababu ya dabi sijui nini.
Tumekuja tulikuwa tunazungumzia dabi.
Dabi.
Tumekuja tunazungumzia dabi.
Basi
Bahati nzuri na wewe umefika hapa.
Mungu sema mimi
Uzungumze nao. Nyinyi mko namna gani lakini kama Young Africans?
kidogo na haraka haraka hapa kuna si unajua kuna mambo ya kuna issue tu nafuatilia fuatilia hapa.
Ulikuja na ratiba nyingine kwani? Tuongee basi haraka haraka. Nyinyi hawa jamaa wanasema kikosi chao safari chini ya Mwalimu Juma Mgunda, moto wake nyinyi mtaomba po.
Hao bana, kwenye sura ukiwaangalia sura zinaakisi kilicho moyoni, ila midomo kwa sababu imeumbwa kuongea ongea tu, kwa wapo wanachokuwa na ila sura zao zinaonyesha kabisa hawana furaha kabisa watu. Unaona, hawana, yani ndio hivyo wapo tu. Lakini mimi niwaambie Na swala la dabi kama hivi sisi unaona sasa hivi yani hatuna pressure, tunaendelea kushine, tuna jezi zetu mtaani hivi, tunaenda mipango hapa na pale kwenye dua na nini. Maana sisi siku zote huwa tunacheza kwa Kiroho Mtakatifu, tunaiombea timu yetu.
Unamsikia jamaa mzee?
Wazee wa Kuala Lumpur Malaysia. Kawaida wao kuongea.
Kawaida.
Kuala Lumpur Malaysia.
Yao. Lakini anachokizungumza vipi?
Ndo
Hakiwatishi kwa namna moja ama nyingine?
nani?
Hawa Yanga.
Si hatuna stress. Simba no stress.
Kwa nini?
Stress wanazo wao.
Kwa sababu gani?
Kwao walikuwa wanajiita unbeaten kwanza. Alafu ameteleza huko amepigwa moja, sasa tunakuja kumaliza. Yaani mtelezo.
Ile ya kimataifa ile.
Yaani ya kimataifa sisi tunaleta kwenye ligi kesho kutwa mtelezo.
Yaani urais wake utakuwa sehemu gani?
Bao. Yaani unbeaten yao tayari imekwisha. Yaani sisi hali ametufungulia njia, sisi tunapita tu. Sisi tutapita, wakija sijui wengine wakina naye watapita. Yaani hata hizi ndio imesha njia.
Njia imepita hiyo.
Hatuna haraka.
Imeshafunguliwa.
Yaani ishaisha hiyo.
Wewe unavyoitazama timu yako Jumapili, aina ya kikosi ulichokuwa nacho, morali ambao wachezaji wanayo bila shaka bado iko pale pale. Kipi ambacho kinakupa ujasiri wa kuona hawa wananchi hawaendi kufurukuta mbele ya timu yenu inayoongozwa na Jenerali Moses Phiri?
Mimi kitu kinachonipa ujasiri kwanza, si kwanza tuna umoja. Alafu wachezaji wameshiba. Nikikwambia wachezaji wameshiba, wameshiba kikambi, wameshiba kimazoezi, alafu wameshiba kipesa. Alafu wana hamu na game vile vile. Yes.
Kwa hiyo lazima itaonyesha.
Yeah.
Lakini kuna jamaa anaitwa Fiston Mayele pale.
Nikupe siri moja, mtu wa kawaida sana. Mimi kwenye timu yangu Simba nikipanga first 11, Mayele ndampa sub labda dakika 70. Yes. Ana namba kwangu.
Anacheza dakika 20 tu.
Ana namba kwangu. Kuna watu ametulia pale. Hata Kiombo mwenyewe mkuti Mayele.
Acha utani.
Nakwambia mimi, mpira sanaa tu, wanacheza mpira swaga tu, mpira mziki basi.
Wewe nini kinakupa nguvu ya kuitikia cha mshikaji kwamba Kiombo yani ni mzuri kuliko Fiston Mayele?
Of course yes, why not?
Kwa nini?
Ukija kukiangalia kiuchambuzi au kiufundi. Unajua mimi nachambua mpira pia. Ukienda one against one, Simba kwa quality players tulionao tuliosajili msimu huu ni kikosi kweli cha ushindani. Ni kikosi cha ushindani kuanzia ligi ya ndani, maana yake Rogo, NBC Premier League ya Roko, FA na mashindano mengine ya ndani, lakini pia international, kimataifa. Na kutaka kuprove hilo unaangalia quality player ambao niko nao, players plus bench la ufundi zuri ndio limenivusha mimi kwenda katika group stage ya CAF Champions League. Kwa hiyo ukija kwa mchezaji mmoja mmoja, mchezaji kama Clatous Chama kwa kikosi cha Yanga pale huwezi kumfananisha na Moses, huwezi kumfananisha na Aziz Ki. Chama ameweza kudeliver kwa 100% kile ambacho sisi tunakitaka na umekiona amekifanya away kule Di Agosto uwanja wa November 11. Katika kila goli ambalo Simba tumefunga katika magoli matatu yote amehusika. Kafunga goli moja katika hali ya utulivu sana, katoa assist moja, lakini kapiga pre-pass moja. Dakika zilizocheza dakika 98, dakika 90, touches of ndani ya uwanja zilikuwa touch 98. Lakini hiyo takwimu haraka haraka. Lakini kuja kuangalia katika NBC Premier League amefanya wonders. Kuja kumchukua Moses Phiri so far ndio mfungaji bora wa timu tulionayo mpaka dakika hii katika zile race za ubingwa, za zile race za kugombea top scorer wa NBC Premier League, yeye yuko nafasi ya pili baada ya Lusajo wa Namungo.
Kiatu
Sasa unaweza kuona mimi Simba ni kikosi bora against opponent na kwenda kukutana naye siku ya Jumapili. Ndio maana nakwambia kwa timu ya Yanga mchezaji pekee ameweza kumweka mimi katika kikosi changu na penyewe ni sub, anakuwa sub ni dakika 80 au 70, ni Fiston Kalala Mayele plus kidogo na Faisal dakika 70 za kaingia.
Tembea tembea.
anaweza kaingia.
Lakini wachezaji wote so far nao na wachezaji wana quality ya juu na consistency kubwa kuanzia.
Mbona unahemea juu juu? Mwamba anavyokupa takwimu hapa unahemea juu juu.
No. Mimi ninavyoona hapa tunaleta habari za yani Alimayahi achambue mpira na mimi shabiki nije nichambue mpira.
Kwani wewe yeye anaweza, wewe huwezi?
Sijui nini nini tu Vingereza na uongo la kwa statistics, sijui statistics, statistics. Hapa hakuna cha statistics. Hakuna cha statistics wala statistics, sijui statistics. Hapa tunachokizungumzia ni dabi ya Jumapili.
Umemsikia, lakini huyu amekupa takwimu, kikosi chake pia kimefanya vizuri ndani na kimataifa.
Mimi takwimu kwani mambo hapa tunatafuta ajira za ukocha, eh? Kwamba najipepelezea pepelezea ili na mimi nipate ajira ya ukocha kwenda kufundisha timu. Ndio pale pale juu nikwambie.
Kwenye mpira kwa mfano hii dabi ya Kariakoo sasa hivi aliyetawala mtawala ni Young Africans.
Dabi pekee.
Na wao wanalijua hilo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wajiandae tu kisaikolojia. Ukiangalia wachezaji wangu wote wapo vizuri. Wana morali ya hii game kwa sababu wanahitaji, wanaitaka, wana deni kwa mashabiki, wanahitaji kuwalipa mashabiki kwa sababu taasisi kama taasisi na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nikwambie
Kigelegele. Mmepoteza kwenye mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Al Hilal.
ndio.
Mmetoka sare nyumbani mkaenda kule mkapoteza goli moja, mkatolewa kwenye klabu bingwa, mmeshushwa kwenye shirikisho. Kama ile hamasa imepotea kwa mashabiki, imani kwa kikosi chenu imepotea, na ndio maana mnaona wenzenu ambao wameingia makundi wanaingia wanatamba hivi.
Na hicho ndio kivuli kinachoenda kuwaumiza. Hawa wanatumia kivuli hicho cha mashindano ya klabu bingwa, eti wao wamefika sijui wapi, ndio hivyo unavyosikia wanamwagika tu wana maneno ya uongo na kweli hapa. Mike Ayoma TV ndio hii hapa, wanamwagika tu. So mimi nawasikia na watazamaji wa Ayoma TV nadhani wanafuatilia vizuri. Kwa wapenzi wa Young Africans nadhani nimeshawaona na wachezaji wetu wanafuatilia, kwa sababu haya tunayoyazungumza wao wanakuwa wanakana, wao wanaangalia. Sasa mimi niwaambie waangalie maneno yao wanayomwagika, wanawafedhe, wanawachukulia poa poa wachezaji wa Yanga, lakini hiki ndio kitakachowaponza. Na mimi niwaambie kwa matokeo niliyopata kwa klabu bingwa, hiyo ndio the best nafasi ambayo inaenda sababu inaenda kunifanya nishinde mechi ya Jumapili. Kwa hiyo ni hasira, yani mimi nimesha
Yaani ni hasira hizo. Sasa hasira za Al Hilal ndugu yangu unazishwa kwa mtani ndugu yangu.
No. No. Yani hii hapo ni baadhi, kwa sababu yani ni moja ya sababu ambazo zinaenda kunifanya mimi nishinde mechi hii. Sababu nyingine ambayo inanifanya mimi nijiamini kushinda hii game kwa miaka hii ya karibuni, mimi ndio niliyetawala kushinda hizi game kwa sababu
Unaingia kama favorite.
kumpiga Simba. Kwa hiyo mimi na imani na wachezaji nilionao, ndio hao hao ambao wamemfunga. Kama kuna mchezo ambao tumekutana nao wanajifanya fanya wanautoa toti kwenye hesabu eti wenyewe kama haupo.
Upi?
Nga jamii na yes, sasa umeona anaanza kujihami eti yeye alikuwa analeta wao walivyokuwa analeta mambo hapa ya klabu bingwa sijui nini.
Hii ya juzi. Anasema ngao yanatoka wapi wakati uko kwenye ligi?
Alikuwa analeta mambo ya klabu bingwa hapa, tunazungumzia dabi, wanasema klabu bingwa.
Kwa wote kwenye klabu bingwa.
Sasa na mimi sasa namzungumzia ambayo ndio tuko hapa hapa kwenye ligi hapa hapa Tanzania. Ni michezo ambayo ipo Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaambie tu hawa. Sijui sijajua mlianzaje, naona wamesha kujaza jaza hapo.
Wewe umesikia hapa tulichozungumza, anasema hivi Fiston Mayele, Faisal, yani wale kwenye kikosi chao wanapata namba dakika za kuanzia 79, 80 huko mbele mbele kabisa.
Watakujaza uongo.
Hii hawana namba.
Yani hawa wewe hujajua, hawa wote ni Yanga hawa. Kimwili wako huko unavyowaona walizo jezi walizovaa, ila kiroho wako Yanga. Kwa kuwa wanataka Simba ipigwe goli nyingi, ndio maana wanamjaza hasira Fiston Kalala Mayele, wanasema eti haiwezi, sijui anaingia dakika 70 ili kusudi awashone. Kwa hiyo akishawashona tu utawaona hapa wataigiza.
Unajua kwa nini anaongea?
Ngoja ongea. Ngoja ongea kidogo.
Unajua huyu akili yake anajiita yeye mwananchi. Kwa anajua sisi na sisi ni wananchi.
Ni wananchi.
Sisi ndio wenye nchi, ila wao ni wananchi.
Nyie sio wananchi.
Sisi sio wananchi. Sisi ni wananchi. Ni tofauti na wananchi.
Wale nyie wananchi mnakubali nchi iko huku?
Make kwanza ncheke.
Nchi iko huku.
Nchi niliyopo ni Tanzania. Ukiangalia logo yangu ya Young Africans, when you just see here. Young Africans. Afrika ni kubwa.
Naona nembo ya Afrika hapo.
Wapi? Tanzania. Mwambie naye aonyeshe kama yeye ni mwenye nchi, aonyeshe hapo.
Yani juu ni Young Africans, lakini Young Africans ya wapi?
Mwambie aonyeshe Tanzania.
Ya Tanzania.
Mwambie aonyeshe hapo. Ndio nakuuliza nionyeshe iko wapi hapo? Wewe Simba ya wapi hiyo? Hiyo ya wapi?
Sikiliza.
Wewe ukishtua Brazil hapo mtu atajua
Sikiliza.
Hii hapa
hiyo Simba yako.
Unanisikiliza?
MB.
Simba ndo baba wa mpira wa nchi hii, Afrika Mashariki na Kati.
Yaani kwa
So far mpaka dakika hii sisi ndo klabu bora kuliko vilabu vingine vyote. Kwa kulidhibiti, haya sio maneno yangu, ni maneno ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, shirikisho la mpira wa miguu duniani
Wanakimbilia kafu.
unaona
FIFA,
Wanatafuta pa kujifichia.
hapa tuko kwenye dabi hapa.
pamoja na TFF kwa ujumla. Mkeka uliotoka juzi wa vilabu bora duniani nadhani umeona. Simba tulikuwa ya 10, tupo ya 11 kwa Afrika, vilabu bora 20 vya Afrika Simba namba 11. Vilabu bora duniani Simba tuko na 131. Yanga iko wapi? Iko ngapi? Haipo.
Sasa
Hayakuhusu, hayamuhusu. Hayakuhusu.
Wewe kweli?
Uko porini.
Hayakuhusu.
Lakini mnajua mko nafasi ngapi?
Hapa hapa tumekuja, mmeniita hapa tuzungumzie dabi.
Nyinyi wenyewe mnajua mko nafasi
Kwa hiyo when we talk about the derby, we can talk about the NBC derby Jumapili.